In West Pokot County following an ongoing security operation to flush out suspected bandits. Now, locals say a raid that was recently carried out by officers drawn from the anti-stock theft unit left some of them nursing injuries. Others say they lost items. The government has deployed various security units under an operation codenamed Operation Maliza Uhalifu. But for Keringet villagers, this has been hijacked by a local chief who has been violating them.
Tarehe 9 Jumanne saa 4:30 watu walikuwa kwangu wengi sana, maaskari ya stop, na hawa ndio walikuja wanakutupika bure. Tunawauliza sababu ni nini, wanasema mutachua.
Ilikuwa ni tarehe 6 Jumamosi, tulikuwa tunaangalia mpira. Baada ya kutoka game tulikuwa tunaenda nyumbani, hivyo ndio vile tulivamiwa, tukutana na maaskari wengi mastok, na tukavamiwa, tukapigwa na mambini za jembe. Hapo hivyo ndio mimi nikachanganyikiwa, nikapoteza fahamu, hivyo ndio nilibebwa tu kufikia nyumbani asubuhi, ndio nilijijuanga mimi nikoje.
Kuna pool hapo hapo karibu, wenye walikuwa kwa pool wakatoroka hapo hivi, wakanipitia hapo, nikaona hapo hivi imekuwa moto, nikaamua naye nikakimbia. Kufika nikakimbia mpaka mahali fulani, nikateleza. Hao wakanikuta hapo, walinipatia kichapo cha mbwa.
So sisi tunaomba serikali yetu pamoja na Mheshimiwa Kindiki na IG Koome wachukulie watu hatua, hata sio kuachilia watu, inafaa watoe wote mshipi, watoe viatu, waende jela.
Right, that's a wrap for News Desk. Thank you for watching. My name is Fatih.